Tunazungumzia serikali ya awamu ya sita, inazungumzia kukuza ajira milioni 8, na hizo tunazungumzia direct employment. Ukiwa na 12 kwa watu wa economics wanafahamu. Indirect tunazidisha mara 6 au mara 8 kutegemeana na sekta. Hao ni watu ambao wataibuka katika kuservice hiyo ajira ya moja kwa moja ulioitengeneza. Kwa hiyo tukasema hapo ajira 100,000 au laki ngapi kutegemeana na sekta, lakini tunasema huo ni mwanzo mzuri na kutakuwa na mengi kabisa ambayo tutaelezana katika kikao na mabadiliko ambayo serikali inataka kuyafanya kuhakikisha kwamba uwekezaji sasa unakuwa na nafasi kubwa katika mchango wa uchumi wa Tanzania. Tumeambiwa tutengeneze ile benki ya ardhi, Land Bank. Ile kazi imeshaanza. Tumeshapata kikosi kazi kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, uwekezaji, Wizara ya Ardhi na TAMISEMI. Na kwa kuanzia ile data iliyopo wanaichambua, tunaangalia kwamba kila kipande cha ardhi cha uwekezaji tujue kina hali gani, tujue kina uwekezaji au kuna wawekezaji wengine ambao wamechukua ardhi hawazitumii, tutaweka utaratibu mwingine siku si nyingi nini cha kufanya. Lakini vivyo tunataka kuwa na mfumo ambapo hiyo benki ya ardhi itatuwezesha kuwa na mfumo ambao ile accessibility ya land haitakuwa ni shida. Mtu anaweza akaingia tu, tuna GPS coordinates, ukituambia kuna ardhi ipo Kigoma, tutaangalia kama haijaendelezwa. Sio lazima tuende Kigoma, tutatumia mifumo iliyopo ya kisasa ya kiteknolojia. Hiyo GIS techniques, wanajua wataalam, watajua kabisa kwamba ile eneo liko encroached, liko free na vitu kama hivyo.
Mabaraza ya wafanyakazi ni forum ambazo ni za muhimu sana, ambazo hata Mheshimiwa Rais amekuwa akihimiza kwamba zinaleta mahusiano mazuri kati ya wafanyakazi pamoja na uongozi. Na kwa sisi hapa TIC leo tumeweza kuzindua baraza la wafanyakazi, ambapo tumezinduliwa baraza hilo na Mheshimiwa Katibu Mkuu, katibu wetu mkuu, na leo alivyozindua ametuelekeza masuala mbalimbali ikiwa ni pamoja na masuala ya nidhamu na utendaji kazi kwa makini. Kwa hiyo kutokana na huo uhusiano mzuri ambao kwa bahati nzuri ni kwamba mpaka sasa tuna uhusiano mzuri sana kati ya management ya TIC hapa pamoja na wafanyakazi, hata ufanisi tumeona kwamba ukiongezeka kwa kasi sana, na kipindi hiki cha kuanzia mwezi April, Mei na mpaka sasa Juni tunavyoelekea kumaliza mwaka wa fedha, hali hii imejionyesha hata kwenye idadi ya miradi ambayo inasajiliwa imekuwa ikiongezeka, na tunatarajia kwamba mwaka huu tutamaliza kwa kishindo kwamba tutapata mafuriko ya wawekezaji, kwa maana kwamba hata utendaji wetu wa kazi, hata wawekezaji umeweza kuwavutia kiasi kwamba wameweza kuongeza mitaji, kwa sababu kitendo cha sisi kufuata maelekezo kwa kadri Mheshimiwa Rais alivyoelekeza, ambapo tumeweza kuwa na uhusiano mzuri sana kati ya management pamoja na wafanyakazi, basi imeleta ufanisi sana katika eneo hili, na tunaamini kwamba mwaka huu tutaweza kupita hata uwekezaji uliofanyika mwaka jana kwa idadi ya miradi, idadi ya watu ambao wamepata ajira, lakini vile vile pia hata pesa zilizoingia nchini kupitia uwekezaji huo. Na hilo ndio hasa tunalenga kuona kwamba tunachangia vipi kupitia uhusiano wa wafanyakazi na management ili kuweza kuinua ufanisi na kuweza kuleta mchango katika nchi yetu, na jambo hilo limekwenda vizuri sana. Tunaamini kwamba mpaka sasa tuko vizuri sana na huenda mwaka ujao tukaweza kufika kwenye viwango vya juu zaidi, kwa sababu tunaendelea kuboresha kila siku. Miradi tumeweza kusajili miradi ya sekta mbalimbali, na huwa nasema na narudia kusema kwamba uchumi wetu Tanzania ni uchumi ambao umetapakaa karibu sekta nyingi sana. Kila sekta unaona kwamba iko juu sana. Kwa upande wa Tanzania, miradi ya uvuvi tumesajili pale kiasi, miradi ya manufacturing, miradi ya madini imesajiliwa na wenzetu huko ambao kisheria wanaruhusiwa kusajili miradi hiyo, lakini pia tumeweza kuiona ikisajiliwa hapa sisi miradi ya refinery ambayo ni sekta hiyo ya madini, lakini wao hawahusiki na uchimbaji, wao wanahusika na manufacturing ambayo ni value addition ambayo inasaidia kwenye uchumi. Pia tumeweza kuona pia hata miradi ya ICT, communications na kilimo pia imesajiliwa. Kwa hiyo ile uchumi wetu kuwa ni mpana sana Imeonekana wazi sana kwamba hata aina ya miradi na pia kutapakaa kwa sekta mbalimbali kwenye kuvutia uwekezaji na kuvutia aina za uwekezaji ambao wanakuja, imeonekana kwamba wako scattered kwa almost kila sekta kwa kweli. Kwa hiyo tumeiona sana wakati huu.
Mimi naitwa Castro Adolf Rusa, niko hapa TIC, na kwa kifupi mimi ni mwenyekiti wa TUGHE hapa kituo cha TIC. Tunashukuru sana kwa mahusiano mazuri yaliyopo kati ya wafanyakazi pamoja na management ya kituo, hasa hasa katika kipindi hiki ambacho kwa tumempata kiongozi mpya kiserikali, lakini vile vile kitaasisi. Mheshimiwa Maduhu Kazi amekuwa yuko karibu sana na wafanyakazi na mara nyingi kwa shida zozote amekuwa katika mstari wa mbele kusikiliza. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunaomba iendelee hivyo hivyo mahusiano mazuri katika ufanyaji wa kazi, kwa sababu kitu kilichotuleta cha kwanza hapa TIC ni kufanya kazi, na tunataka tufanye kazi kwa bidii, na huwezi kufanya kazi kwa bidii kama kukiwa kuna migogoro ndani ya ofisi. Kwa hiyo tunashukuru sana, mambo yote yanaenda vizuri.